Naam, sodakta mtazamaji, ni magharibi nyingine tena ambao tunakutana hapa ndani ya taarifa za Dira ya Wiki, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2021. Yapo mengi ambayo tumekuandalia yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa.
Nami ni Suleiman Yeri. Leo hii katika Dira ya Wiki tutakuwa tukiangazia hali ya elimu ya juu, hali ikoje, mambo yako vipi? Tumeona vyuo vingi vya kiufundi vikiweza kufunguliwa katika maeneo mbalimbali. Kutoka mwaka 2013 kulikuwa na vyuo vya kiufundi 52, lakini sasa hivi vimefikia takriban 258. Kwa nini serikali imeweka juhudi zake katika vyuo vya kiufundi? Na je, yule mtoto wa kitambo anaangaliwa kama ilivyokuwa ama sasa hivi ameachwa Hadia?
Na bila shaka ndio swala ambalo tutakuwa tunajadili hapa ndani ya taarifa za Dira la Wiki. Kumbuka mtazamaji, ndani ya juma hili chuo kikuu cha Moi kwenye bewa la Kesses ambalo ndio bewa kuu la chuo kikuu cha Moi lilifungwa na shughuli za masomo kukatizwa na wanafunzi kisha kuamrishwa kuondoka kwenye maeneo hayo ya chuo kikuu siku ya Alhamisi ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Tutakuwa tunajadili haswa changamoto ambazo zinaikumba elimu ya vyuo vikuu na iwapo basi unadhani elimu ya vyuo vikuu bado ina uzito. Je, unadhani elimu ya vyuo vikuu bado ina uzito kwenye mtaala wa elimu na mfumo wa elimu humu nchini Kenya?
Na mzungumza nasi kwenye mitandao ya Twitter @SuleimanYeri na @HadiaHamisi ili tuweze kuzungumza zaidi. Vile vile usisahau @KTN News underscore, KTN News KE tuweze kuzungumza kujadili masuala haya.
KE.
Mimi ni Suleiman Yeri, lakini kwanza kabla ya yote tuanze na taarifa.
Naam. Na mtazamaji, tuking'oa kwenye taarifa zetu jioni ya leo ni kwamba kaimu gavana wa Nairobi Ann Kananu amewasilisha ombi mahakamani akitaka kusimamishwa kwa mpango wa maafisa wa halmashauri ya ukusanyaji wa ushuru nchini KRA wa kutaka kumkamata kutokana na deni la ushuru la kima cha zaidi ya shilingi bilioni 3.6. Kananu pia kwa wakili wake Thomas Letangule.
Amesema mpango wa KRA kutaka kumkamata ni kinyume na katiba, kwani amekuwa ofisini kwa takriban mwaka mmoja.
Na vile vile KRA ilitoa ilani ya kumkamata Kananu. Mwanachama mkuu wa kamati ya fedha Alan Igambi pamoja na maafisa wengine. Wakili Kananu amesema kwamba halmashauri ya KRA haifai kutumia deni hilo kuwadhalilisha maafisa hao wanaohudumu kwenye kaunti ya Nairobi.
Naam, walimu na wanafunzi katika shule ya msingi na ya sekondari ya St Ronan mtaani Karen wametoa wito kwa viongozi na wanasiasa kuzingatia siasa za amani tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Na wamezungumza haya kwenye hafla ya siku ya mazingira ambapo wamepanda miche shuleni humo, huku wakisema kuwa wana lengo la kupanda zaidi ya miche 1000 kabla mwishoni mwa mwaka huu.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo amesema kuwa kando na kuhifadhi mazingira kupitia upanzi wa miti, walinuia kutumia zoezi hilo kutoa wito wa kutuliza joto la kisiasa kwani wakati wa vurugu wanafunzi ni baadhi ya watu wanaoumia zaidi haswa kimasomo.
We are hoping to use the act of planting trees to promote peaceful campaigning and peaceful elections in the coming year. And we're also planting trees hoping to beautify our school and our country. We're hoping that other people can do this also and help to make Kenya better for the future, for our kids and everybody living in Kenya.
We'll continue doing the same to our environment. We have so many institutions around that we want to actually join hands, and we can actually provide that shade in the future. So every time you're just in shade, just remember somebody planted that tree long time ago. So we believe in that, and that is our motto. We'll continue taking care of the environment. Yeah.
We also ask for peaceful elections now that we are going towards we are going through the campaign season and period, and later on we shall be electing our leaders. We call for peaceful campaigns and peaceful elections to enable our young girls and boys be in school and have conducive time for their studies. Other than if we come up with violence during the elections, this is also going to affect their education, just the way the COVID-19 has actually given us some challenges.
Na mtazamaji, kwingineko, kamati inayohusika na masuala ya uwekezaji bungeni imemtaka waziri wa utalii Najib Balala kufika mbele ya kamati hiyo kujibu swala la ubadhirifu wa fedha za mradi wa ujenzi wa chuo cha mafunzo ya utalii na vilevile kwenye kaunti ya Kilifi. Akizungumza wakati alipozuru eneo hilo kutathmini mradi huo, mwenyekiti wa kamati hiyo aliyepigia mbunge wa Mvita Abdulswamad Shariff Nassir amemtaka kujua ni kwa nini mradi huo wa ulioanzishwa mwaka 2015 hadi sasa ungali bado haujakamilika na ulikuwa tayari umeshatengewa bajeti yake.
We are now realizing that they're planning to finish this by on or before June. The rate at which is going and the workmanship is not the problem, but the issue is why the funding did not come in the first place. Members have raised quite a lot of concerns, and one of the major concerns that were raised by the members was the issue of the Tourism Promotion Fund. Why did not come in handy earlier, and why is it committing after we've already renegaded on our promises?
We have made a rapid calculation and realized that there is a collection of about 3 billion shillings, which has been raised each year annually, minimum of 3 billion shillings, which is still within the armpit of Balala. How that money is committed, how that money is utilized, how that money is contributing towards tourism development in this country is yet a gray area that we need to find out.
Na hii taasisi imeanzishwa una ujenzi tangu 2015. Tumeona imechukua muda mrefu sana na imekaa sana, na tunaomba sana wizara husika na zile taasisi husika za mambo ya utalii waeke kipaumbele swala zima la ujenzi wa taasisi kama hii, kwa sababu hata taasisi kama hii itakapomalizika pia itaweza kujenga ajira kwa vijana wetu katika jimbo la Pwani na Kenya kwa jumla.
Na sasa tuangazie masuala ya siasa ambapo vinara wa One Kenya Alliance wamezindua rasmi kampeni ya kuuza sera zao katika kaunti ya Kakamega, ambapo ni mwanzo wa safari ya kufanya misururu ya mikutano katika maeneo mbalimbali nchini.
Na mtazamaji, sasa tupate kusikiza baadhi tu ya kauli za viongozi hawa ambao walikuwa wamefanya mkutano hii leo kwenye kaunti ya Kakamega.
Echela nefwe khukhwicha sa kalatu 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 nekhucha khubira khupaluko eta. Mutatupa sapoti yenu. Wangapi wanasema serikali ya 2022 ni OKA? Na nataka kuwaomba ndugu zetu, tukitaka kuongoza nchi hii lazima tuwe tayari kuwa supported na tuwe tayari kusupport wengine. Tuko timu, na hii timu yetu mkiiona, akiwa Kalonzo ni sawa, akiwa ni Weta ni sawa, akiwa Musalia ni sawa, akiwa Gidi ni sawa. Jirongo ametuambia yeye kazi yake ni kutafutia sisi pesa. Yeye ni kutafutia sisi pesa ili tuchape siasa.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunakwenda kwenye pumziko fupi, ila nakusihi usalie papo hapo, maanake tutakaporejea tutakuwa tuna taarifa zaidi.
Na msiondoke.